Yameongelewa, lakini kikubwa zaidi tujipe pole kutokana na ndugu zetu waliouawa kikatili, walionyang'anywa haki zao za kuishi na Jezebel Msagaji. Tuombee Mwenyezi Mungu awaangazie mwanga wa milele na tuendelee kushika kijiti tukikimbize mpaka tufike pale kileleni tunapotakiwa kufika, yani tusikate tamaa. Yani kukata tamaa ni mwiko. Jezebel na genge lake la wahuni ambao wameibaka nchi yetu, wameichukua kinguvu baada ya kumwaga damu. Anatuonyesha kiburi, lakini mi nawaambieni nawahakikishieni kwamba ndani ya hicho kiburi kuna uoga mkubwa sana. Yaani anajaribu kutuonyesha kwamba yeye labda haogopi au hajali kitu kinacho whatever the case yanayoendelea, lakini mimi nawaambieni ni anaogopa, anajutia na yani anatamani labda kweli labda asingetoa hiyo oda ya kuua, kwa sababu tayari najua kama as a person kuna mambo anapitia. Huwezi ukaua watu zaidi ya 10,000. Kuna mtu mmoja nilimsikia leo alichangia kwenye live moja akasema ndugu yake alikufa sio kwa risasi, lakini alikufa kwa sababu ya kukosa huduma siku hiyo, kwa sababu walifunga, waliweka lockdown ambayo ilikuwa ni unnecessary. Lockdown zinawekwaga sawa kwenye sehemu ambazo labda kuna issues au sehemu labda maandamano yamezidi, watu wanafanya labda uharibifu, wanaweza wakaweka kwa masaa kadhaa na sio kwa siku kama zile walizoweka wao. Walikuwa kinyume cha sheria, haikutakiwa hivyo, iwe hivyo. Na hayo maandamano huwa yanafanyika yani kuweka lockdown kwenye nchi ambazo zimeendelea, kwamba watu wana uwezo wa kuaccess chakula, wana uwezo wa kuaccess pesa pale wanapohitaji na mahitaji muhimu pamoja na hospitalini. Ndio maana wanaweka kwa masaa kadhaa ili kila mmoja aweze kufanikisha kufanya kitu chake. Lakini huyu ili jinga litondogoso ambalo sijui hizo shule mbalimbali lilizoenda, yani unajua kuna common sense pia, hakutumia hata ile common sense. Unafunga nchi kwa ndani ya siku 5 plus, if I can remember, kama nikikumbuka vizuri, alifunga nchi ndani ya siku 5, watu wasitoke, watu wasifungue maduka. Kwa maana hiyo wagonjwa ambao walikuwa nyumbani labda wanapata services zao nyumbani walikosa huduma. Kwa hiyo tunaposema watu walikufa za 10,000, wale waliopigwa risasi, ndugu zetu waliokuwa waliotoka kwa ajili ya kuipambania nchi, kuna wale wengine ambao walikufa tu kwa ajili ya kukosa huduma, walikufa tu labda kwa sababu labda amepigwa risasi, alitakiwa labda tu apate ile first aid ya kuzuia tu hata damu isitoke, akafa. Yani kuna mambo mengi sana ambayo yaliendelea. Kwa hiyo tunaweza tukasema it's more, ni zaidi ya hata ya watu 15,000 walipoteza maisha. Ni vile tu watu bado hawajaanza kufunguka, wanaogopa kwa sababu ili limbwa koko, kila mtu anapoenda akafungua mdomo anatafutwa either na tena hawa watu hawa viongozi wa serikali za mtaa hawa, yani ndo mngewaanzia kuwachomea nyumba zao, mngewaanzia kuwasusia, hata tu kwenda kwenye misiba yao, hata tu kwa sababu wao ni chanzo kikubwa sana cha kuchomea wananchi, kwa sababu wao ndo wanaowajua na wao ndo wanaokutana kwenye hizo mikutano yao ya hicho chama cha wauaji, na ndo hao wanashirikiana na mapolisi wasokuwa na akili. Kwa hiyo jamani, muwe makini sana na hao watu. Yani mimi ningekuwa nyinyi, yani ni kuwazilia kila kitu, hata salamu, kwa sababu ni wauaji pia. So kwa hiyo unakuta unaongea kitu, mtu yule anakusikia, labda ni jirani yako, anaenda anakushtaki polisi, polisi wanakufata wanakupoteza. Kwa hiyo jamani, tusiache kupiga kelele, tuwe makini sana huko mitaani kwetu na hata huku kwenye mitandao. Mi kila siku waga nasema, na hili kitu ninakirudia hapa, tujilinde, jilinde wewe kwanza, protect yourself wewe kwanza kabla ya kitu chochote kile. Kuna mdada mmoja nilikuwa na chat naye hapo chini, yaani kwanza ametumia jina la business yake, alafu ukiingia kwenye akaunti yake amejaza mapicha yake, alafu ni kabinti kadogo tu.
Sasa nadhani watu hawana, sijui maskini hawana information, labda pengine this is the mara yake ya kwanza kuingia huku kwenye hizi live, labda hajasikia au I don't know. Kwa hiyo ndugu zanguni, jamani, ukiwa unakuja kwenye hizi live, kama unatumia akaunti yako binafsi, ninakuombeni sana basi msicomment, eh? Au tumia pseudo akaunti ambayo haitumiki kwa kitu kingine chochote, yani umeifungua tu kwa ajili labda ya kuja kupazia sauti hivyo yani. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi nitoe pole kwa Watanzania wote na nitoe pole kwetu sisi wote. Mimi ndugu zangu hao waliofariki, waliouawa tarehe 29 mpaka tarehe 3 mwezi wa 11, yani mimi ndo chachu yangu ambayo inanifanya kila siku niingie huku kwenye hizi harakati. Ndo inanifanya mimi kila siku yani naumia, yani nataka wapate haki, yani haki itendeke. Yani haiwezekani wewe uende tu eti kwa sababu unataka ukae kwenye nafasi. Aya, sasa hivi hicho kitu mbona kinakuwakia moto we Jezebel muuaji? Yaani huko uliko tunajua unaungua, pamoja na kwamba unatoka unajiongelesha hapo kama vile we mbabe, wakati tunajua ni kifaranga fulani tu unaongea hapo. Umelindwa na mapolisi ambao hujui lini watakugeuka, ambao hujui lini watakuja wakutilie sumu hao watu wanaokuzunguka, haujui, yani hauna guarantee. Eh? That's why pesa za Mtanzania za mlipa kodi unazitumia kama vile it's your personal property. Amna, hizo ni pesa za mlipa kodi na lazima utazilipia, yani lazima utakuwa accountable for so many things. Hao watu nao watumia na wao watakuwa accountable for so many things. Yani ni swala la muda tu. Sasa hivi endeleeni kutunyanyasa kwa sababu umeshikilia mtutu, lakini pia hata hao watu walioshikilia mtutu itafika muda watachoka, wataweka mitutu chini na wataungana na wananchi huku tunakoelekea, na tumefika sehemu nzuri sana na hatutaacha. Tutaendelea kupigania haki, tutaendelea kupaza sauti. Jana umejiongelesha eti ngwi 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 ngwa ngwa ngwa, narudia yale maneno unayoongea wewe. Oh, eti angalieni wasiweke clips huko huko mitandaoni. Haya, tumeweka, umetufanya nini sasa? Ndo tushaweka hivyo, ndo tushaweka na tutaendelea kuweka. Yaani wewe jua tu kwamba siku zako zinahesabika. Tunaendelea kukusagia kunguni kokote kule tutakakoweza, yaani vyovyote vile itakavyokuwa kwa muda wetu, kila mtu kwa muda wake. Jamani, fanya chochote kwa ajili ya hii movement, fanya chochote kwa ajili ya ndugu zetu waliokufa, fanya chochote. Ninapomaanisha chochote, fungua akaunti feki, paza sauti, ingia kwenye akaunti za wanaharakati yeyote yule ambao unaona anampinga Samia na hii serikali haramu, wewe paza sauti pale, chochote kile unachowaza. Tayari mmeshaambiwa kule Clubhouse kuna hiyo akaunti imefunguliwa kwa ajili ya kuchangia hawa mabodaboda ambao wataweza kuwakamata na kuwaua haya majangili mapolisi yanayojifanya eti ni watu wasiojulikana. Kama sasa hii maana tumekuwa tukichangia watu pesa lakini ni uongo, tunatapeliwa tu. Basi kule ndo tuende sasa tukaweke nguvu, tukaweke nguvu kule ili tuwawezeshe watu ambao wana uwezo wa kufanya hivyo vitu huku ground. Twendeni sasa tukaweke nguvu kule kwa kuchangia kule, at least kule tunajua pesa inaenda kutumika wapi na vipi. Kwa hiyo nawashukuru sana. Kuhusiana pia kwenda kwenye hizi akaunti hizi za hawa kina Cecilia sijui kina nani nani hao ambao wanakaribisha haya mamikundu ya kata maandamano hivi. Jamani, tayari unajua wale ni kataa maandamano, wewe pale unaenda kufanya nini? Yaani kuna watu walikuwa wamepanda pale juu wanashupaza shingo, eti unabishana na mtu ambaye ni kataa maandamano. Are you okay? Are you serious? Do you need help? Unataka kubishana? Si uje tu hapa tubishane hata kwa kitu tu chochote. Yaani kuna ulazima gani wewe kwenda kuwapa view kule? Mi huyo dada Cecilia sijui ni mwanaharakati, sijui sio, I don't know, lakini Simuelewagi kusema ule ukweli, yani simuelewagi. Anajifanya yuko upande wetu, lakini kwa nini unawapa platform watu ambao wanatutukana, watu ambao wanatuchomea kwa mapolisi ili watu wauawe, wanaharakati wauawe? Yani inakuwaje tena? Kuna mmoja akawa anamwambia kabisa pale, anamwambia ole wako umshushe Dayoni, na yeye kweli akatii amri.